Suluhu Hassan kwa kuzidi kutufikiria, kutupatia namna mbalimbali za kuboresha na kurahisisha kazi, kwa sababu communication and technology ni pana, habari ni pana, kuigawa pia kwetu sisi tumeona kwamba ni jambo la kupongeza. Lakini ziada, Mheshimiwa Waziri, miongoni mwa taasisi zilizopokea vizuri Tanzania kufanya vizuri katika sekta ya habari ni MISATAN, na tulipeleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, na hata sasa MISA Regional tunaangalia uwezekano wa kuialika Tanzania kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya World Film Press Day mwakani. Asante.
Wa Katibu Mkuu. Nilikuwa naangalia maoni ya watu baada ya Mheshimiwa Rais kumpendeza kuniongezea usemaji mkuu wa serikali na idara ya habari kuileta kwenye wizara iliyokuwa ya utamaduni, sanaa na michezo. Nimeyaona niliyoyaona, lakini nataka niseme mbele yenu, sifa zile ni kwa sababu nyie mnanipa ushirikiano, na niko hapa kuwaomba. Sasa msiniambie natafuta nini, lakini niko chini ya miguu yenu, na waombeni tuendelee kushirikiana. Mafanikio yetu tutayafurahia pamoja na anguko letu litatusikitisha pamoja. Mimi naomba tuchague kufanikiwa. Na kesho, moja kati ya kazi ambazo tunazifanya kupitia ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, tutakuwa na taarifa ya msemaji mkuu wa serikali. Nitatoa taarifa hapa hapa Dar es Salaam. Nitakutana na, najua huwa mnatuma waandishi wa habari wenu, baadhi mnakuja wenyewe, na waombeni moto ule ule. Mimi vimeseji vyangu vile nitawaletea Mheshimiwa Waziri, huwa nawatumia na nishawatumia. Naomba tushirikiane, na kwa kweli hawajawahi kuniangusha. Wanasimamia na wanahakikisha, kwa sababu taarifa ya msemaji mkuu wa serikali ni taarifa ya wananchi inayohusu serikali yao. Kwa vyombo vya habari visipoiandika, visiporipoti, maana yake wananchi hawapati taarifa. Kwa mimi naomba kwenye jukumu hili isiangaliwe Wizara ya Habari, asiangaliwe Profesa Kabudi, asiangaliwe Msigwa, ni mawasiliano kati ya wananchi na serikali yao. Tunakwenda kuambia serikali yao inafanya nini. Kwa tutajitahidi kufanya hivyo iwezekanavyo. Na Mheshimiwa Waziri, kwa utaratibu ambao tumekuwa tukiufanya kwenye taarifa ya msemaji mkuu wa serikali, waandishi wa habari wanapewa nafasi ya kuuliza maswali, na kwa makusudi kabisa tuliamua kuweka mpaka namba ya simu, wananchi nao wapige simu waulize maswali, kwa sababu hakuna maswali ya wananchi yasiyokuwa na majibu serikalini. Kila swali lina majibu yake. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa maswali, yao yanatoka kwa waandishi wa habari, yao yanatoka kwa wahariri, yao yanatoka kwa wananchi. Na nawaombeni waandishi wenu, mkiwatuma wakija kwenye mikutano ama mkija nyinyi wenyewe, kuweni huru kuuliza maswali. Ndio kibarua nilichopewa na nitawapa majibu yale ambayo sitakuwa na majibu hapo hapo, nitaomba muda, lakini majibu nitayaleta, kwa sababu na mimi sio robot, sio kompyuta kwamba ukiminya kitu fulani basi kina generate moja kwa moja. Lakini kwa nafasi ya msemaji mkuu wa serikali na namna ambavyo naweza kupata taarifa za serikali, katika maswali 10 labda naweza nikakosa moja tu ambalo nitahitaji siku mbili tatu kulitafutia majibu. Mengi majibu yanakuwepo. Namna hiyo ndio tutakuwa tunawasiliana vizuri na wananchi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe uzungumze na wadau wa habari.
Watu ambao wanaweza wakapotosha Kiswahili ni vyombo vya habari, na hilo tutaliongea kwamba vyombo vya habari ndio wawe walinzi wakuu wa Kiswahili sanifu. Vyombo vya habari vikianza kusema mtu huyu badala ya mtu huyu, kila mtu atasema mtu huyu. Vyombo vya habari vikianza kusema hapo badala ya hapo, ni janga. Na niwaambieni sasa, tunaanza kusemwa kwamba Watanzania ni wazungumzaji wa Kiswahili, lakini sio walimu wazuri wa Kiswahili. Naposema walimu wazuri wa Kiswahili, sizungumzii vyuo, nazungumzia sisi wazungumzaji wa Kiswahili. Na wakati mwingine vyombo vya habari vimebadilisha maana ya maneno ya Kiswahili yaliyomo kwenye kamusi, vikayapa maana tofauti.
Sitaki kwenda kwenye hilo, nilisema bungeni neno fisadi halikuwa na maana iliyonayo. Naamini kabisa mtu wa TV na Radio Imani anajua neno maana ya hasidi na kufisidi, lakini leo limepewa maana nyingine. Hata neno kuchakachua halikuwa na maana hiyo. Kwa vyombo vya habari vinabeba wajibu mkubwa wa kulinda tunu hii muhimu ya Tanzania ya Kiswahili sanifu. Tusisahau ziko nchi nyingi zinafundisha Kiswahili: Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Msumbiji, Rwanda, Burundi na wengine. Sasa hilo niliache leo, lakini miongoni mwa vitu ambavyo tulifundishwa tulipoanza sisi waandishi wa habari ni matumizi sahihi ya lugha. Beti Mkwasa, unajua hasa katika utangazaji, nyinyi mlifundishwa hata matamshi. Kweli uongo? Ndio, namna ya kutamka, kwa sababu ukitamka vibaya wote wanaosikiliza basi wanajua hii ndio matamshi hayo. Ndio muone umuhimu mkubwa tulio nao. Kwa hiyo natoa wito kwa vyombo vya habari kubadili mtazamo ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia na kubuni mbinu za kuweza kukabiliana na changamoto hii. Nakumbuka nikiwa katika bodi ya MCL tulikuwa na mkutano Nairobi na Mheshimiwa Aga Khan, na ni mwaka 2005, anazungumzia mambo ya digital media na alileta wataalamu kutoka Ufaransa. Wakati ule sikuelewa hili, lakini leo Mwananchi Digital, Daily News Digital, na ndipo watu wanakokwenda. Kwa hiyo lazima tuanze kuwekeza sasa katika mabadiliko yatakayokuja miaka 10 au 15 ijayo. Hatuna tena anasa ya kusubiri mabadiliko yatukute. Sisi lazima tuwe mbele ya mabadiliko, na kwa maana hiyo tutashirikiana sote, nyinyi na sisi, kuhakikisha mabadiliko haya ya teknolojia yanakuwa na faida kwetu badala ya kuwa changamoto. Jingine ni kukosekana kwa mikataba ya ajira kwa mujibu wa sheria ya kazi na mahusiano kazini ya mwaka 2024 na usalama wa waandishi wa habari. Hii ni changamoto kubwa sekta ya habari. Waandishi wengi wa habari wanafanya kazi bila mikataba rasmi, hali inayosababisha kukosa uhakika wa ajira na haki zao za msingi. Aidha, malipo wanayoyapata mara nyingi ni duni na hayalingani na juhudi pamoja na mazingira magumu wanayofanyia kazi. Changamoto nyingine kubwa hapa ni kutokuwepo kwa huduma muhimu kama bima ya afya, posho za kazi, na kubwa ambalo kwangu naomba tulijadili na wanaohusika nitakapoanza kuwatembelea na kukutana ninyi, mafao ya uzeeni. Inaniuma sana napokutana na waandishi wa habari ambao mimi walinifundisha kazi, ambao mimi walinilea, ambao mimi walinipa elimu kubwa ambayo leo nasimama mbele yenu kama profesa. Leo unapokutana nao, hata unapowasaidia hawakuangalii usoni, kwa sababu wanaona soni. Yaani mtoto niliyemlea, kijana niliyemtunza, leo kapiga hatua, mimi leo ni mtu wa kuhisaniwa. Si kila mtu duniani anapenda kuhisaniwa. Tulifikiri hilo hasa ili tutakapozeeka tuzeeke vizuri. Na unajua hakuna mtu anayetaka heshima kubwa kama mzee, kwa sababu yeye amemaliza nusu ya muhula wake wa kuishi na sasa anafanya maandalizi ya kwenda kwa muumba wake, na ni vizuri aende kule bila masikitiko na manung'uniko na msononeko, ili atakapoona sura ya muumba wake awe na amani. Kwa moja ya mambo, ndugu zangu, waajiri, tutafute ubunifu na tukae na NSSF, tukae na NSSF, tutafute muda tuone ni jinsi gani waandishi wa habari wote wenye mikataba, wasio na mikataba waanze kudunduliza ili wajiandalie uzee wenye heshima na sio uzee ombaomba.